Tuelekee kwenye kaunti ya Garissa ambako watu 17 wameripotiwa kufariki kaunti ya Garissa kutokana na mkurupuko wa kipindupindu. Kadhalika watu 17,000 wanaripotiwa kuugua ugonjwa huo. Yusuf Mahat Abdi anaarifu akiwa Garissa kuhusu wimbi hilo la kipindupindu.
Ilianza kaunti ya Garissa, haswa kambi ya wakimbizi Dadaab Oktoba mwaka jana, na hivyo ugonjwa ulienea kwa kasi hadi mjini na viungani mwa kaunti ya Garissa. Wiki hii idara ya afya nchini iliripoti vifo vya watu wawili vilivyofikisha idadi ya watu 17 waliofariki kutokana na kipindupindu. Hadi sasa ni zaidi ya watu 17,000 wameambukizwa na ugonjwa hiyo, hali inayoibua wasiwasi mkubwa eneo hili.
So far we have lost 17 people na ni mchungu sana. And so far we have also recorded close to 18,000, 17,000 cases so far ambayo inaongezeka. So tutafanya kazi na tutashirikiana na public health officers ili tuweze kumaliza hiyo.
Na kama njia ya kupunguza mkurupuko wa ugonjwa wa kipindupindu, kamishna wa kaunti amewarai viongozi, wafanyikazi wa serikali na wenyeji kujumuika ili kuhakikisha wanazima moto huo unaohatarisha maisha ya wengi.
Tumeketi na tumesema kwamba lazima tusaidiane ili tutumie village elders, machiefs watembee from house to house, kwa sababu hii ni maneno ya hygiene. Watu wetu waoshe mkono, wachamshe maji, na hii imebaki hapa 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 katika Dadaab, the highest number.
Na baada ya serikali kutangaza kufungua mipaka ya Kenya Somalia, wakazi wa Dadaab waliraiwa kushirikiana na maafisa wa usalama ili kutoa mizizi ya wale wanaojificha kutekeleza mashambulizi nchini.
Lazima tufanye bidii tuhakikishe kwamba security ya border ikifunguliwa, we also make sure kwamba we protect the security, we support na tuwasaidie officers wa security, national government upande wa kulinda usalama.
Ya kwanza kabisa ni kuhakikisheni kwamba maneno ya security tumeiweka kikamilifu, na kwa hivyo iko operation ambayo itaendelea. Tungeomba mtupatie habari kama kawaida.
Yusuf Mahat Abdi, NTV, Garissa.